Miongoni mwa faida za maulid ni lazima kusikosekane kitu ambacho kwamba tukiondoka itakuwa ni faida yetu, na zimezungumzwa hapa walillahi alhamd. Na mimi hata niongeze kimoya au ziwili tumalize majlisi yetu. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam alikuya kutufundisha kusoma maulidi kwanza, na maulidi ikiambiwa walioyazusha ni Fatimiyina ni makosa makubwa katika tarikhi. Mwenye maulidi ni mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maulidi tunaita hafla, hafla al-maulid. Hafla maana yake ni shughuli, kushughulika na jambo. Ana ahtafilu bihi, nashughulika nalo. Ni nani wa kwanza aliyoshughulika na mtume? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni yeye ndo alotufundisha mimi namsalia wa mtume, na mimi ana, manake cha mwisho nitazungumzia anania. Ana mimi ndio niloweka swala ya mtume. Aliweka lini? Toka yeye ni Mungu na swala ya mtume iko. Hakupoketiwa Mola akasema yeo nimezusha swala ya mtume. Hapana, Mola ni wakae na swala ya mtume ni yakae. Yeye ndio wa mwanzo ihtafala bin nabii kwa swala ya mtume. Kisa wakaumbwa malaika, ikazuka swala kwa malaika, ndio ikaja inna Allaha wa malaikatahu. Kisa tukatakiwa na sisi mu'minuna, sisi tumetakiwa tukiwa ni mu'minuna, tusishughuliki ikiwa watu hawataki kumswalia mtume, yatosha kwamba wao si mu'minuna, sababu Mola tuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alladhina lam yu'minu la hajata lana bihi, tusisumbuke nao, washajichora wenyewe kwamba sisi hatuna imani. La pili, huyu mtume hatujui hata aliumbwa kwa kitu gani. Ikiwa ni kama ule udongo wa Nabii Adam, ni mushkili mkubwa. Karibu tuseme hakuumbwa kwa udongo wa Adam, ameumbwa kwa kitu peke yake. Na dalili walimuuliza masahaba, ya Rasulullah, mata kunta nabia, lini ulikuwa mtume wewe? Kwa ufupi akasema wa Adamu baina tini wal ma, huyo Adamu bado ni udongo na maji, yeye kwa mtume. Mtu huyo ameumbwa kwa udongo wa Adam. Yeye Adamu bado ni udongo na maji, kuntu nabia, mimi tayari ni mtume. Sasa kutokana na Adam na malaika na watu wengine, mitume wengine, walikuwa ni chombo tu cha kuhifadhiwa kile kiumbe cha mtume wetu Muhammad. Alipotoka peponi baada ya kuambiwa kula utakacho isipokuwa mti fulani usile, akala, akawa atatoka peponi. Sayyidina Al-Abbas alimwambia Mtume, nataka kukusifu. Mtume akamwambia sifu, qul la yufdhillah fak, Mola hatolitweza kano lako.
Mtume alikuwa aweza kumwambia Sayyidina al-Abbas, haina haja, la hajata li bithanaika bainama Allah qala li wa innaka la ala khuluqin adhim, lakinahu qala qul la yuftadhi Allah. Sayyidina al-Abbas alimsifu Mtume kwa abiati karibu 7 au 8. Maulidi yote utayapata katika abiati zile, maulidi yote. Baada ya Mola kwa ndio alofanyia hafla mtume wake na malaika zake na mitume wake, wakaja na maswahaba wakaweka maulidi. Aliyonena Sayyidina Al-Abbas ambaye mtume, hata utaona ni ajabu. Sayyidina Al-Abbas alimwambia mtume, wewe walikuwa katika mgongo wa Nabii Ibrahim alipotubukizwa motoni, ataungua vipi? Mtume alikuwa aweza kumwambia la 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 la, usiseme mambo ya moto ni kulna ya naru kuni bardan wa salam. Alikubali na ikawa ni hadithi takriri. Wasosoma waje wasomeshwe, wapige na magoti. Sayyidina Al-Abbas anambia huyu na Nabii Ibrahim, nuru yako ilikuwa iko kwenye mgongo wako, ulipita katika mgongo wa Ibrahim. Waradta nara al-khalili muktataman fi sulbihi anta kaifa yahtariqu. Ataungua vipi mtumi na nuru ya mtumi iko katika mgongo wa Al-Abbas, ataungua vipi Ibrahim? Mtume alikuwa aweza kumwambia hiyo ghulu, salala, hiyo ni ghulu. Qur'ani imetuambia kulna ya naru kuni bardan wa salama, lakini akakubali mtume kwamba Nabii Ibrahim hakuungua motoni kwa sababu nuru ya mtume alikuwa uitukuzie. Ikaja silsila ya ihtifali ya maulidi mpaka kwa masahaba. Kana sahaba fi Makka wa hajara baadhum ila al-Madina, wakagura baadhi yao kwenda Madina, wakadirikana, wakanena limadha la naj'alu yawman, kwa nini hatuweki siku ya kumsifu mtume? Kabla hao Fatimiyina hawayaya masahaba wenyewe qalu nakhtaru as-sabt, kana la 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 nujamiu al-yahuda, hatuna haja kuwapanda Mayahudi. Jumapili la, hatutaki kuwapanda Manaswara. Wakateua yaum al-aruba, yaum al-juma fi baiti Usaid bin Zurara, nyumbani kwake, fayadhbahu lahum at-ta'am, wakawa hutaya neema walioipata kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mtume. Sasa hayo yaite maulidi, mikutano, chochote. Fatimiyina waliweka anwai wa asnafi min sifati nabii, sio awalu man ahdatha, hapana. Aliweka maulidi ni Mola, yakaya kwa malaika zake, yakaya kwa masahaba zake, yakaya mpaka kwa hao Fatimiyina, wakaweka mipangilio. Ukitaka kunena kuna mipangilio iliwekwa na Fatimiyina, hilo kweli. Kama mtu akamuulize biriani alizua nani, lakini mpunga huko kitambo, samli ziko kitambo, nyama ziko kitambo. Hawa walifanya sampuli ya chakula na hawa waliweka sampuli ya maulidi, si kwamba ndio waliozua au walo man ahdatha, hapana. Kwa mwanzo ni mwenyewe Mola na mitumi wake na malaika zake na maswahaba zake, yakawa hayo na mengineyo. Hayo tutaka maulidi ya Habshi, sio ya mwanzo ya Habshi, lakini ni chakula chake ayapika namna hiyo. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Nimeyafupisha, utanisamehe kwamba nena tutamwatia yeye mwenye anene atakalo, sitone atakalo.
Tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi. Mwenye kumalizi, tumechoka sisi, lakini msichoke, kwani na hima sisi tumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maulidi hayakuzuliwa na Fatimiyina, yaliwekwa na mwenyewe Mola na malaika zake na mitumi wake na maswahaba za Mtume mpaka yakae kwetu. Sasa tukisema maulidi kibajuri ni sampuli, lakini maulidi ya kutoka kae na kae kwa mwenyewe Mola. Tumwombea Mungu sahibu yetu aliyotuwekea jalsa kama hii ya maulid, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe uzima, na tukuhakikishia ndugu yetu sisi tuko pamoja inshallah taala, na chochote ulichokifanya kiko katika hisabu yako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.